Tatu, Jimbo, Kilindoni na Utende. Kwa hiyo Jimbo leo tumekuja kuanza, yani uzinduzi wake rasmi ni Jimbo leo. Kwa hiyo tupo hapa katika uzinduzi huo na tupo na mgeni rasmi ambaye ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia. Kwa niaba ya chama atazungumza, lakini pia kwa niaba ya ofisi ya mbunge yupo katibu wake atazungumza machache. Niwaombe tu mashindano haya yawe chachu na mashindano yawe mashindano kweli. Mimi nimependeza leo ushindani ambao umeonyeshwa leo kwa timu mbili hizi. Niwapongeze sana na ushindani uendelee kwa timu zingine na mechi zingine zinazokuja. Lakini pia tuliahidi kutoa mipira kwa timu ambazo tulikuwa zimeshiriki awamu ya kwanza. Ingawa bahati mbaya au bahati nzuri mipira haikuwa kwa wakati, leo itatolewa kwa timu mbili kuja leo na tutaendelea kugawa kadri timu zinazokuwa zinakuja uwanjani hapa. Lakini zawadi zingine zile kama tulivyokuwa tumesema za jezi mpaka hatua ya nane bora tutagawa jezi wale ambao watakuja kuingia huko, na kama kawaida zile zawadi za jumla za mshindi wa kwanza, wa pili na wa tatu ziko pale pale kama tulivyokuwa tumekubaliana. Kwa hiyo tusichukue muda mwingi sana, nimkaribishe mtendaji.
Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV. Leo ni siku ya Ijumaa ya tarehe 3 ya mwaka 2023. Tupo katika kiwanja cha Jimbo Shule ya Msingi ambapo tumefika katika kiwanja hichi kwa ajili ya lengo moja tu, ni kuhakikisha tunashuhudia ufunguzi wa ligi ya Kipanga Cup ambayo mwaka jana ilimaliziwa na washindi walipata kikombe cha bajaji, na mwaka huu ikiwa washindi wanatarajiwa wa kwanza kupata guta na washindi wa pili kupata bodaboda na washindi wa tatu kupata 500,000. Kwa hiyo tumefika katika kijiji hichi cha Jimbo ambapo ndio kuna kiwanja cha Jimbo, na leo ligi hii imefunguliwa na timu mbili, timu ya Super Brazil kutoka hapa katika kijiji cha Jimbo, lakini pia na timu ya Naseti kutoka Chunguruma. Tumefika hapa kama sisi Haswa TV kuhakikisha tu wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV mnapata kile mnachokihitaji. Kwa nyuma yangu unaona mpira bado unaendelea, kwa hiyo kwa mpaka dakika hii kipindi cha pili tayari Super Brazil ambao ndio wenyeji wa mchezo huu wanaongoza goli moja. Kwa hiyo tuendelee kuangalia mpira na matukio mbalimbali na tayari timu kwa kuwa tayari mpira umeshafunguliwa ama ligi imeshafunguliwa rasmi, kwa hiyo utashuhudia mambo mbalimbali. Kwa sasa tupumzike, tutaona baadaye jinsi makocha na makapteni wao watakapoeleza hali halisi ya mchezo ulivyokuwa kiwanjani, na tutaona washindi kwa sababu bado dakika zinaendelea, hatuwezi kusema Super Brazil ndio washindi. Mimi ni Hadija Waziri, endelea kuangalia Haswa TV.
Captain, tunakupa zawadi ya mpira hii kwa sababu ya mashindano haya, na imekuwa vizuri wewe mwenyeji wa uwanja huu, na itakuwa vizuri kama tukifunga wewe siku ile ukakabidhiwa funguo ya nini, ya guta, itakuwa imependeza sana, kwa sababu nyinyi mmefungua, wewe ukiwa mshindi wa kwanza, huyu akiwa mshindi wa pili, au mshindi wa kwanza au mshindi wa pili, sitakuwa iko vizuri. Pambaneni, fanyeni mazoezi, ila lazima niwaambie marefali wapo, mashabiki wanaingia, nyinyi mmefika, mmekaa, mnapiga stori. Hapana, mnavopasha mnatengeneza mwili ufanyeje? Mmekuja kuchangamka dakika za mwisho za kipindi cha kwanza, kwa sababu mlikaa tu hivi. Mimi nikasema hawa vipi? Lakini najua mechi zingine mtanani. Kila la heri. Funga unakuwa timu ambayo unapokea zawadi. Hapo vipi?
Asante.
Karibu sana. Mimi niseme kwanza nimefurahi sana kuona michezo inafanyika, kwa sababu sisi kama Chama cha Mapinduzi michezo ikifanyika ni ilani ya chama chetu, na tunaibua vipaji wa vijana wanapata fursa. Kwa hiyo niwaombe nyinyi vijana mcheze kwa nidhamu, kwa sababu mpira ni nidhamu, na ili uendelee lazima uwe na nidhamu. Na mpira kazi yake ni moja tu, kama mchezaji fanya kazi ya kucheza mpira, kama kiongozi afanye kazi ya kufanyaje, ya kuwa kiongozi, na refa atimize wajibu wa nini, wa refa. Ukiwa mchezaji, ukiwa refa, ukiwa kiongozi, mambo haya yatafanyaje, yatakushinda. Mimi najua mpira ulivyo. Kwa dakika hizi ambazo tunaongea hapa, tunawashusha morali wenu. Kwa hiyo mimi niseme nawapongeza sana Kipanga oe. Mashindano haya yamefunguliwa rasmi. Niwaombe wale viongozi wawili, captain.
Hatuna maongezi makubwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, mbunge wenu Omar Juma Kipanga anawashukuru sana kwa kushiriki kwenye mashindano yake na anawaombea kwa Mungu mashindano haya ya mwaka huu vitoke basi vipaji tuvione.
Hata huko mbele ya safari tunapokwenda na tunapocheza, tunaamini malengo yatafanyaje, yatatimia. Lakini Mheshimiwa mbunge, Mungu akipenda, tarehe 20 tunaweza tukawa naye hapa Mafia, na yeye mwenyewe atakuwa anashiriki kwenye mashindano haya kuona na kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda sawa. Tulikuwa tuna malalamiko tuliyoyapata mwaka jana kwa ajili ya marefali. Mumeona msasa uliopita marefa wetu wanavyochezesha. Hakuna madhara makubwa ambayo yanafanyaje yanotokea, yale madogo madogo ya kibinadamu tunaona tusameane. Kwa hiyo maboresho haya yatakuwa yanaendelea mwanzo mpaka mwisho. Kila mtu atakayepata haki ya guta basi awe amepata kihalali, lakini mtu atakayepata unaona pikipiki ile awe amepata kihalali, lakini mtu atakayepata laki 5 apate kihalali. Marefa wetu wapo vizuri, unaona yalopita yamepita, tusiwape pressure, na ofisi ya mbunge pamoja na famu wapo pamoja na nyinyi kuangalia haki zenu. Tunachoomba, yatapotokea matatizo uwanjani tusifanye fujo, sheria zipo. Sheria zipo, zifuate sheria zake na kamati zitafanyaje? Zitafuatilia.
Leo nafikiri kwa awamu ya pili, awamu ya kwanza ilikuwa mwaka jana, leo ni awamu ya pili tunazindua rasmi mashindano yetu ya Kipanga Cup katika kata hii ya Kirongwe ambayo inashiriki timu mbili, timu ya kutoka Chunguruma ambayo inaitwa Naseti na kwenye kata yangu ya Kirongwe ambayo timu ya jimbo inaitwa Super Brazil. Timu hizi nafikiri leo ndo zinaanza kufungua utepe, lakini mimi naziotea kwamba nazipa baraka kwamba ndio zitazoshiriki kwenda mashindano mengine. Nikushukuruni sana leo mcheze burudani mzuri, na hii yote ni kwa ajili ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi tulipokabidhiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ni mbunge wetu kwamba tuliambiwa michezo ni lazima tuishughulikie. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri amekwenda sehemu sahihi kuwajali na kuwathamini nyinyi wananchi wetu ambao wenye vijana wenzetu kwa ajili ya kuweka michezo hii mizuri. Kwa hiyo nikutakieni kila la heri na tunapokwenda, kwa maana kwamba tumsapoti naibu waziri ambaye ni mbunge wetu kwa kuasisi hili swala. Kipanga oye!
Waheshimiwa, hii michezo yetu leo ni utendaji mmoja wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao unakamilishwa na Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni naibu waziri wa elimu. Hii imo kabisa kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kwamba michezo ni afya na michezo ni burudani. Kwa hiyo leo hapa tuna vitu viwili mnavikamilisha nyie wachezaji ndani pamoja na marefa. Ukicheza mpira mzuri sio washabiki tuwapata burudani. Ukicheza mpira mbaya wewe umepata mazoezi, lakini sie umetuuzi. Kwa sababu sie tunapenda sana burudani watu wa nje huko. Lakini nyie michezo ni afya, kwa sababu mnapokimbia afya zenu mnaweka vizuri. Kwa hiyo tuombe tumcheze mpira mzuri na sie tuburudike washabiki, halafu mcheze mpira mzuri muwe na mazoezi ni afya, sawa? Kwa hiyo tusiwe na mipira kwa sababu sote ndugu, tusiwe na mpira visasi, tucheze mpira mzuri. Kama nilivyosema, mpira ni burudani, mpira ni afya ya mchezo. Kwa hiyo hata marefa wetu nao mnapocheza mipira mizuri mnawapa imani ya kuchezesha. Mtapocheza mpira mbaya, shutuma zinaenda kwa marefa ambao tunafika kutiana shaka vitu ambavyo haviko sawa. Mimi kwa uchache ni kuombeni mcheze mpira mzuri kuanzia nyie mliofungua leo na wengine watakaokuja.
Tulitamani sana na wengine tukakata tamaa karibuni hivi, lakini kumbe ahadi yake iko pale pale. Kwa hiyo tumuunge mkono na mtakia kila laheri. Lakini sambamba na hilo, nimefurahishwa na mchezo wa leo. Leo tumefurahi mchezo mzuri na hata refari nampa pongezi za dhati kama umudu mpaka sasa hivi. Tuendelee kumaliza kipindi cha pili katika hali ya salama kabisa, tucheze mpira kiurafiki. Tumeelewana eh? Lakini sambamba na hilo nategemea katika timu mbili hizi tutapata mshindi wa kwanza na wa pili.